Maendeleo ndiyo tabasamu kubwa la wananchi wote ndani ya nchi ya Tanzania, lakini maendeleo ndiyo kila kitu, haswa katika mkoa wa Rukwa ambapo mradi ambao unafahamika kwa jina la TACTIC umekamilika kwa asilimia 60. Hivyo basi, mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere amekagua barabara za mitaa ambazo zilikuwa zinaendelea kujengwa, ambapo amejiridhishwa na ujenzi huo. Lakini pia wananchi wa mkoa wa Rukwa wanalizungumzia hili. Mimi naitwa DJ Mwasa wa Ushuani Media.
Kwa maana ya kukava ili hata ikitokea mvua sasa hivi imenyesha, ina maana itaingia ndani ya zile tabaka, ndio lengo lake. Sawa. Kwa hiyo hapa tunachosubiri ni kwamba hii kisha zama vizuri ndani. Programu yetu ni kwamba kuanzia tarehe 22 mwezi huu tunaanza kuweka lami yenyewe sasa, ile nyeusi ambayo tutaruhusu watu wapite juu yake. Lakini pia barabara zote hizi za mradi wa TACTIC zote zina taa. Kwa hiyo kwa barabara hii tutakuwa na mtaro upande ule, lakini nje ya mtaro kuna njia watembea kwa miguu ambayo ni walkway. Lakini tuna walkway sehemu zote mbili. Kwa hiyo huku kuna walkway, hapa tutakuwa na mtaro ule ambao tunaita ile spoon drainage. Sawa, ambayo inaweza kukusanya huku ikakusanya huku maji yakatembea. Lakini kule tunakuwa na mtaro mkubwa wa kutoa maji kwa sababu maji mengi yanatokea huku na ardhi imekaa hivi. Kwa hiyo tunategemea mradi ukikamilika hapa patakuwa ndio New York mpya ya Sumbawanga. Kwa hiyo kila eneo litakuwa Toronto.
Si ngoja si mimi nitatafuta jina langu Toronto huko ya Mwanili.
Toronto kwa kule, lakini waanze kutafuta sasa jina lile ambalo lina sadifu eneo hili. Kwa hiyo
Kwa hiyo barabara hizi za lami zitatangulia kabla ya wakazi wa mji wa Sumbawanga kuanza kujenga majengo hapo. Kwa hiyo ina maana hata thamani ya vile viwanja ambapo barabara hii zinafanya nini kazi itapanda hata kabla ya wao kuanza kufanya mambo yote ya kujenga miundombinu mingine zaidi au ya kibiashara au ya makazi ya watu binafsi. Kwa hiyo nafurahi kwamba mnaendelea vizuri na sisi tutaendelea kutoa msaada kama serikali ya mkoa kwenu ninyi kuwa kiungo na serikali kuu pale ambapo kuna changamoto za hapo. Kazi ni nzuri sana, nawapongezeni sana.
nashukuru sana.
Ndio, nina hamu sana ya kuona barabara hizi zote zinakwisha, ningali nipo hapa.
Ndugu mwandishi wa habari, leo tuko kwenye ziara na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutembelea na kuona miradi ya TACTIC jinsi inavyoendelea, lakini tumejionea, tumepita kwenye barabara takribani tatu. Barabara ya kwanza ikiwa ni eneo la hospitali ya manispaa ya Sumbawanga ambayo tumekuta kazi zikiwa zinaendelea, lakini barabara ya pili ni barabara ya Mandela ambayo kwa sasa tunajionea wenyewe kwamba tumeshaweka lami nyepesi tayari kupokea lami ya mwisho ambayo ni lami ile ya kufunika ambayo taruhusu magari sasa kuanza kupita. Jumla kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tunatekeleza kilomita 13.03 ambapo kilomita hizo kwa mujibu wa mkataba tunatakiwa kukamilisha tarehe 19 mwezi wa pili 2025, na tuna uhakika kama pata kuwa na tatizo lolote ambalo ni nje ya ratiba yetu, barabara zitaweza kukamilika kwa muda huo.
Hii barabara itaturahisishia sisi madereva kwa upande wa kufanya shughuli zetu kiurahisi. Kwa mfano kama hii barabara masika hapa ilikuwa inatutesa sana, maji yalikuwa yanajaa hapa, tunashindwa kufanya kazi zetu, unakuta maji yanajaa mpaka huku kwetu kwenye ofisi zetu, kwao tunashindwa kufanya kazi. Kwao mimi nashukuru sana kutuletea hii barabara, itaturahisishia sisi madereva pamoja na watu wote watembea kwa miguu, itawasaidia. Masika imetutesa sana.
Hii barabara inaweza ikatusaidia baadhi ya kazi zetu tulizokuwa tunafanya kwa umu Sumbawanga mjini, barabara zilikuwa zipo bora sana, ila kwa huu mradi unaweza ukatusaidia sisi kuweza kujiwekeza kwenye masuala ya nani ya kazi zetu zikawa ni rahisi sana. Barabara hii kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mama, Mungu azidi kumbariki.
Kwa hili tunashukuru sana.